Safari ya Harambee Stars ilianza kama mbegu ndogo iliyopandwa ardhini na kumwagiliwa kwa jasho na matumaini. Katika hatua za awali walionekana kama simba waliokuwa wamelala, lakini taratibu wakaamka na kuonyesha makucha yao.
Kila mchezo ulikuwa ni kioo cha mshikamano na mapambano. Kila bao lililosajiliwa likawa mwangwi wa furaha kote nchini. Methali husema kidole kimoja hakivunji chawa, na kweli mshikamano wa wachezaji hao ulileta matunda ya ushindi.
Walipoingia hatua ya makundi, dunia ilianza kuwasikiza. Wakaonyesha nidhamu ya kiufundi, kasi ya kushangaza na ari ya kupigania taifa.
Wapinzani waliwapima, lakini mara nyingi walijikuta wakitetemeka mbele ya mzuka wa Stars. Samaki mkunje angali mbichi, vijana walionyesha ubichi wa talanta zao na kuteka mioyo ya washabiki.
Hata hivyo, safari yoyote yenye milima lazima iwe na mabonde. Robo fainali ikawa jiwe la kujaribu imani. Harambee Stars walipambana kwa ujasiri, lakini upepo wa bahati ukageuka.
Bao la dakika za mwisho liliua ndoto zao na machozi yakatiririka kama mvua ya masika. Lakini hata hivyo, walipoanguka walituonyesha hekima ya methali ya Kiswahili inayosema ngoma ikilia sana mwisho wake kuja.
Kushindwa kwao hakukuwa mwisho, bali mwanzo wa ndoto mpya, kwa sababu katika historia ya michezo kushindwa ni mwalimu, na kila jasho linadondoka na mbegu ya ushindi ujao.
Harambee Stars waliondoka uwanjani wakiwa mashujaa. Walipoteza mchezo sawa, lakini walishinda mioyo ya Wakenya.